Ni Simba damu, toka niko mdogo ni Simba, napenda Simba. So nadhani nao nafurahi sana kwa sababu kwenye familia yangu kuna furaha ambayo imetokea, na mpaka sasa hivi mtoto wangu ameweza kunipigia kwa kufurahi na mama yake pia kufurahi kwa kuona nimekwenda kwenye timu ambao walikuwa wanaipenda.
Kauli ya Saido Ntibazonkiza ni kauli ambayo watu wengi walikuwa hawajaitegemea kutoka kwenye kinywa cha mchezaji ambaye kiukweli kabisa ni mchezaji kacheza Ulaya na ni mtu ambaye unaweza kusema ni professional, mchezaji ambaye kacheza kwenye timu ya taifa ya Burundi mpaka dakika hii anacheza. Kwa kauli ambayo ameitoa unaweza kusema haikuwa kauli ambayo haikustahili kutoka kwa mtu mwenye ukomavu kama Saido Ntibazonkiza. Unaposema timu ambayo ulikuwa unapenda toka utotoni, kidogo inaleta ukakasi na inaleta kitu ambacho pengine kinaweza kawa sio kitu kizuri kwenye maisha yake ya soka, kwa sababu naamini Saido Ntibazonkiza hajamaliza kwenye kazi yake ya mpira. Inawezekana baadaye akatoka hapo na akaja kuwa kocha, akaja kuwa katika maeneo tofauti katika mpira wa miguu na vitu vingine kama hivyo. Na Yanga ni sehemu ambapo aishawahi kufanya kazi na Simba ndo sehemu ambapo ameingia kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa unapoingia kwenye timu na bado hujamaliza karia yako, inawezekana ukawa unajihatarisha endapo kama utaanza kutoa maneno ambayo yanakuwa na ukakasi. Aliposema kwamba ni timu ni damu, yani tuseme yeye ni Simba damu, unaweza ukasema kwamba sio kama ni kesi, sio kwa ubaya. Hayo maneno anatakiwa azungumze mtu ambaye anaitwa shabiki wa mpira, ambaye akasema mimi ni Simba damu, lakini kwa mtu ambaye yuko katika mazingira ambayo wakati wote anaweza kahitajika kwenye timu nyingine. Na ukiangalia kwamba Saido ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza Yanga, sasa inawezekana ikaanza kutia maswali kwenye baadhi ya vichwa vya watu kwamba ina maana alipokuwa anacheza Yanga au yale ambayo imetokea Yanga kipindi anacheza mpaka anaondoka ni kwa sababu alikuwa hana mapenzi na Yanga, ndio maana alikuwa anafanya vituko, na yale ambayo pengine alikuwa wanasema viongozi wa Yanga kwamba ni mtovu wa nidhamu, inawezekana sababu ni kuto kuipenda Yanga. Sasa hiyo inawezekana ikamjengea mazingira ambayo yanawezekana yakawa sio mazuri kimahusiano na waajiri wake wa zamani, hususani Yanga ambao amewahi kuwatumikia na amewasaidia kwa kiwango kikubwa hata kuchukua ubingwa. Sasa hiki kitu inawezekana kisiwe kizuri kwa mtazamo, lakini kwa jinsi ambavyo kwa upande wa Yanga wanaweza kawa wanaipokea, inawezekana ikawa ni mbaya, kwa sababu inaweza kaathiri mipango yake ya zamani. Pengine inaweza kasomea ukocha Yanga wakaona ni kocha mzuri, lakini baadaye inaweza kaja hoja kwamba wana huyu sio mtu ambaye anaipenda Yanga. Wakati akiwa mchezaji alifanyia vitimbu Yanga, lakini bado alivyoondoka akaenda akasema yeye ni Simba damu, kitu ambacho kwa wachezaji wengine ambao kwanza ndo wanaingia kwenye game wanatakiwa kwanza kujifunza kwamba kuna mazingira mengine ambayo wanatakiwa kuepuka kuyazungumza au kuzungumza baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya wataalamu wa Kiswahili wanasema ukiwa katika hali ya furaha au hali ambayo inakufurahisha au inafanya unakuwa katika mazingira ya utofauti na jinsi ambavyo unavyokuwa, jiepushe sana kutamka maneno ya kutoa ahadi au kuwa makini hasa kutoa maneno ambayo yanaweza kawa yanatoa karaha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wanashauri wakati huo ni wakati ambao mtu anatakiwa kuwa makini hasa kwenye kutamka. Sasa Saido Ntibazonkiza inawezekana ilikuwa ni wakati ambao anataka kuwaaminisha mashabiki wa Simba kwamba sasa nimeingia ndani ya Simba, pengine wasiwe na shida, mimi ni mtu wao. Lakini inawezekana kwa kipindi hiki kusilete madhara, ila kwa baadaye ikaja kuleta changamoto ambazo kwa upande wake hata jinsi kama ni namna gani imetokea. Lakini hizi timu za Kariakoo ni timu ambazo huwa zinatunza kumbukumbu kwa miaka mingi sana, na unaweza kujikuta ni shabiki tu ambaye ana kitu ambacho amekiweka, hiki ambacho amekizungumza kwamba yeye ni Simba damu toka akiwa mtoto. Kwa hiyo watu pengine wataanza kaanza kutengeneza vimaswali fulani hivi kwamba acheza Yanga kama kilitokea 1 2 3, inawezekana kwa sababu sio mapenzi ya kucheza Yanga, kitu ambacho Itakiwa wakiepuke hasa kwa kusema kauli zake. Kuna maneno ambayo pengine Saido angeweza kuyachagua ambayo mpaka leo pengine angeendelea kumsaidia. Maneno mengine ambayo angechagua ni kwamba niko tayari kuitumikia Simba kwa sababu Simba ni wajiri wangu na niko tayari kutumikia kila timu ambayo nakuwa naitumikia kwa moyo wangu wote bila kutumia maneno kwamba ni timu yangu ya utotoni, mimi Simba damu. Inawezekana wengine wakaanza kuhoji kwamba hiyo sio hoja, lakini hoja ni pale ambapo atakuja kuhitaji chochote ambacho Yanga wangehitaji pengine kutoa sapoti kwake. Pengine Yanga anaweza kasema bado alikuwa na mchango mkubwa wa Yanga kuchukua ubingwa, ingawaje hakushiriki kwenye kuchukua medali na vitu vingine, lakini magoli ambayo alitoa, asisti ambayo alifunga yalikuwa na mchango mkubwa wa kuiwezesha Yanga kuwa bingwa. Kwa hiyo heshima ya Yanga kwa Saido ni kubwa, na hata alivyoondoka pengine bado walikuwa na uhitaji mkubwa wa pengine miaka ijayo au chochote kile kitaweza katokea, akarudi ndani kuitumikia Yanga. Lakini kauli aliyoitoa nadhani kimpira kwa wachezaji wengine, hii tunaizungumzia kwa sababu ya kusaidia wachezaji wengine ambao wanaweza kawa wanaweza nao kaingia kwenye mtego kwamba labda Saido Ntibazonkiza mbona alisema. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa viseme ambavyo vinaweza kawa vinalinda image yako. Ndivyo ambavyo pengine unaweza ukajiwekea mipaka kwamba mimi nitasema kusema hivi, hata kama una mapenzi yako hatukatai. Saido Ntibazonkiza inawezekana ana mapenzi yake ya dhati kabisa toka utotoni, lakini kwa kazi ya mpira miguu hususani kwa soka la Tanzania haikustahili kufanya hivyo. Tumeona hata kwenye ligi ya England kuna baadhi ya wachezaji Uingereza hawawezi kuitumikia Manchester United kwa sababu wao wamecheza Liverpool au wamecheza Manchester City, hawawezi kugusa chochote cha Manchester kwa sababu ya mapenzi yao. Hiyo ni misimamo ya huko, lakini unapokuja katika maisha yetu ya kawaida, hasa kwa wachezaji wa level ya Afrika Mashariki, sidhani kama kuna haja ya kuweka mipaka ambayo inaweza kasema mimi hapa naweza kafanya hiki, hapa siwezi kufanya hiki, kitu ambacho mimi binafsi naweza kasema Saido Ntibazonkiza hakuweza kutumia maneno yake vizuri, uumbaji wa maneno na kujua ni kitu gani akizungumze kwa wakati gani ili kilete impact gani kwa hapo baadaye. Na hii ni fundisho kama nilivyosema kwa wachezaji ambao ndo kwanza wanaingia kwenye karia ya mpira miguu. Unaweza ukahatarisha karia yako kwa sababu ya maneno yako tu, au ukaheshimisha na kuwa sehemu ya watu ambao wanakuheshimu kwa sababu ya jinsi ambavyo unaweza ukapangilia maneno yako. Hayo ndo maneno ambayo aliyasema Saido Ntibazonkiza kwamba yeye ni Simba damu, kitu ambacho kama ameweza karia sio mbaya, kama atarajie kufanya tena mambo ya mpira sio mbaya, lakini kama ana mpango huo wa kufanya hivyo anaweza kama amejiwekea kikwazo.